Hello, karibu katika channel ya Dr. Jonathan ambayo inashusha vipindi mbalimbali juu ya afya yako, na leo anakuomba kwamba unapokwenda kufungua video yako tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na pale unapokwenda kucomment tafadhali usisahau kuweka namba yako ya simu ili tuweze kuunganisha moja kwa moja katika grupu letu la WhatsApp. Na leo napenda nikusogezee moja ya tunda ambalo linaitwa ndizi. Ndizi ni tunda ambalo linalimwa katika nchi mbalimbali, na tunda limekuwa na mambo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani yake, kwani tunda la ndizi lina virutubisho mbalimbali vinavyopatikana ndani yake kama vile protini, mafuta ya calcium, pia wanga, phosphorus, madini ya chuma, vitamini A, B na C. Pia ndizi ina maji ndani yake. Lakini pia ndizi ina nishati mwilini. Pia ndizi hujenga misuli ya mwili. Lakini pia ndizi huondoa chunusi katika uso wa mtu. Hasa hasa wanawake wameonekana kuwa na chunusi nyingi katika uso wao. Pale unapotumia ndizi itakusaidia kabisa kuondoa chunusi katika mwili wako au uso wako na kufanya uso wako ung'ae kabisa. Ni pale ambapo ukichukua ndizi moja au ndizi mbalimbali ukachanganya na asali kijiko kimoja pia na maziwa. Chukua ile ndizi isage na changanya mkorogo mmoja. Ukichanganya tumia au subiri mchanganyiko huo ndani ya dakika 40. Tumia mchanganyiko huo katika ndani ya dakika 40. Zikishafika dakika 40, chukua maji ya baridi, osha uso wako kabisa. Utafanya ngozi yako ing'ae na kuifanya chunusi zote zinazopatikana katika uso wako kuondoka na kufanya uso wako ung'ae na kufanya pia mwili wako ung'ae. Pia ndizi hufanya wanawake waonekane katika muonekano mzuri, lakini pia ndizi inakuwa na asidi ya foliki ambayo inafanya poa katika mwili wa mtumiaji wa ndizi hizo. Kwa hiyo ukitumia tunda la ndizi litakusaidia kabisa kufanya ngozi yako kaa katika ambayo ni hali laini au ngozi kuwa katika hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ukichanganya mkorogo huo utakusaidia kabisa kuondoa machunusi yote ambayo yanapatikana katika uso wako. So kwa hiyo wewe unayetumia ndizi bila kujua faida zinazopatikana ndani yake ni hizo ambazo husaidia kabisa kung'arisha mwili wako au uso wako kuonekana wewe unapendeza. Kwa hiyo tumia ndizi kama kiburudisho au kitu ambacho kinajenga mwili wako kwa asilimia kubwa kuanzia asilimia 36. Ndizi inafanya umakini mkubwa sana katika ngozi ya mtumiaji wa ndizi hizi. Lakini pia ndizi imeonekana kama kinga ya maradhi mbalimbali, hasa maradhi ya moyo, blood pressure, yani shinikizo la damu na vidonda vya tumbo. Lakini pia inasaidia kufanya choo yako ifanye vizuri. Wewe mtumiaji au mlaji wa ndizi, kumbuka pale unapotumia ndizi au kama ulikuwa hujui faida yake, itakusaidia kabisa kufanya choo yako ifanye vizuri kabisa. Kwa hiyo tumia ndizi kama kiburudisho, lakini kumbuka ndani yake kuna kuwepo na vitu vinavyofanya mwili wako kufanya poa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri utumie ndizi ambayo itakusaidia kuondoa maradhi yote ambayo nimekutajia katika channel ya Dr. Jonathan. Lakini kumbuka kwamba ndizi ni ndizi ambayo ni mbivu. Usichukue ndizi ambayo ni ya kawaida, chukua ndizi mbivu ambayo Hela yake au bei yake ni shilingi kuanzia 50 na kwenda hadi shilingi 100. Kwa hiyo sio bei ndefu sana kwamba nitashindwa kutumia ndizi. Hapana, tumia ndizi kwa wale ambao wana shinikizo la damu au blood pressure. Itakusaidia kabisa kutengeneza ngozi yako au mwili wako kuwa na kinga nzuri. Na wale wenye maradhi ya moyo, ukitumia ndizi kabisa itakusaidia kuondoa matatizo yote ya shinikizo la damu au maradhi yote ya moyo. Kwa hiyo ni vizuri kutumia ndizi kwa kwani ni gharama ndogo kuinunua na inakupa afya ya milele ambayo ni nzuri kabisa. Na wale ambao wanasumbuliwa na kinga zao hazijakaa poa, pale unapotumia ndizi itakusaidia kabisa kufanya kinga zako kufanya poa au vizuri ndani ya mwili wako. Kumbuka kwamba unapotumia ndizi hiyo inakuwa na madini ya potassium ambayo yatasaidia kabisa kufanya shinikizo la damu kuwa katika hali ambayo ni stahimili au hali ambayo ni ya viwango vya kawaida na kufanya shinikizo la damu kuwa katika hali nzuri. Watafiti mbalimbali nchini Marekani, zaidi ya watu 40,000 wanaume kwa wanawake, wamefanya tafiti juu ya zao la tunda la ndizi kwamba limeonekana kwamba linatibu maradhi ya shinikizo la damu kwa 36% kwa sababu linakuwa na virutubisho mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani yake, na pia wamethibitisha kwamba tunda la ndizi linaponyesha magonjwa ya vidonda vya tumbo, maradhi ya moyo na vitu vingine ndani ya afya ya mtu. Naomba pia nikusogezee baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika ndizi. Moja ya faida inayopatikana katika ndizi au tunda la ndizi ni tiba ya matatizo ya choo. Wale wenye maradhi ya choo, kwa wale ambao wana magonjwa ya kipindupindu, kutumia ndizi itakusaidia kabisa kuondoa matatizo yote ya kipindupindu au matatizo yote ya choo na kufanya choo yako ifanye vizuri kabisa. Faida ya pili ambayo inapatikana, huimarisha nuru ya macho. Kwa wale ambao macho yao hayaoni vizuri, yana matatizo ambayo yatakupelekea katika uzeeni kukaa katika hali ambayo sio nzuri, pale unapotumia tunda la ndizi itakusaidia kwa 36% kwa sababu tafiti nyingi zimeonyesha kwamba unapotumia tunda la ndizi litaondoa kabisa matatizo yote yanayopatikana katika macho yako na kufanya macho yako yafanye poa na kuona vizuri. Hata kama ushakuwa mzee, unapotumia tunda la ndizi litakusaidia kabisa kufanya macho yako yaone vizuri ukiwa katika umri wako wa uzee. Faida ya tatu ni kinga ya saratani ya figo. Kwa wale ambao wana matatizo ya figo, unapotumia tunda la ndizi kabisa litakufanya ukae katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu nchini Marekani tafiti nyingi zimeonyesha kwamba unapotumia tunda la ndizi litakufanya kabisa kama una tatizo la saratani ya figo kukaa katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu jumuiya ya Marekani, ina maana International Union of Cancer, imeonyesha kwamba unapokuwa na tatizo la figo, pale unapotumia tunda la ndizi itakusaidia kabisa kuondoa matatizo yote yanayopatikana katika figo yako. Na kushauri kwa mara nyingine kwamba tumia tunda la ndizi, litafanya kabisa ngozi yako kukaa katika hali nzuri au figo yako kufanya vizuri kabisa. Faida ya nne ni kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Kwa wale ambao wana matatizo ya vidonda vya tumbo, tafadhali unatakiwa kutumia ndizi, itakusaidia kabisa kuondoa asidi ambazo zinapatikana tumboni kwako na kufanya vizuri kabisa ndani ya mwili wako, kwa sababu unapochukua maziwa ya fresh ukachukua na ndizi Ukachanganya ambayo ndizi ni mbivu, itakusaidia kabisa kufanya tumbo lako kukaa katika hali ambayo ni nzuri. Nakushukuru sana wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa video ya Dr. Jonathan kwa kuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki kinaanza mpaka tunafika tamati. Shukrani ziende kwako wewe unayekwenda kusubscribe channel ya Dr. Jonathan ili uweze kuelimika juu ya afya yako. Naomba ushare video hii, pia usahau kukomenti ili upokee kile ukipendacho. Asante kwa kuwa nami, asante sana kwa kunisupport sana katika channel yangu wewe mfuatiliaji.